Yes, tumerejea tena. Shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi, na hii ni Mahabusu ya Michezo. Jina langu ni Justo Julius Juma Shaban, bado niko naye pamoja na Raymond Elias. Fahamu pia nyota 149 nyota 23 alama ya reli, wale ambao huwa wanabashiri ama wanatengeneza mikeka kwenye USSD namba hii ambayo nimekutajia, na wenyewe pia wana nafasi ya kujishindia Toyota IST kila baada ya wiki 5. Ndio kwanza sasa hivi tumeanza kuzihesabu wiki 5 kwa upya zaidi. Hivi ni wiki ya pili eh? Au ndio wiki ya kwanza?
Wiki ya kwanza.
Leo lini?
Draw ilikuwa juzi.
Sikashinda mtu Jumamosi.
Haiko Jumamosi hii eh?
Jumamosi eh.
Ah, basi ndio wiki ya kwanza. Kwa maana hiyo basi una wiki 5. Eh? Una wiki 5 za kuitafuta Toyota IST. Ukishindwa tena na hapa,
Na ligi ndo inarejea kuanzia weekend hii.
basi tena.
Kwa sababu kuna watu hawabetigi timu za taifa
Yaani basi. Sasa huwezi amini, watu wa beti timu za taifa na kuna miamba yao hizo zote timu za taifa zinatembea nazo.
wanatoboa. Sasa ndo hivyo kwa wale ambao wanajificha
Anajikusanyia pointi zake nyingi ndani ya wiki 3. Wewe unakuja mwishoni pale unasubiri ligi imerudi, wewe ukashajikusanyia huku pointi za kutosha.
Wale ambao walikuwa wanajificha kwenye kichaka cha kwamba ligi imesimama Ijumaa hii mzigo unarudi.
Mzigo wa moto kabisa, mzigo huu hapo unashindwa wewe tu. Utatupia mechi zako 10 pale, shilingi 500 yako, unatulia, unakunja 4. Subiri miujiza ya Mungu. Bwana we, sawa, lakini ndio mambo mazuri ya PM Bet. Sasa bwana, hivi tunavyozungumza sasa hivi timu ya Simba Sports Club, timu ya Simba, wana Msimbazi, wana Lunyasi
Wana Lunyas Biliani Boys
Mnyama huyo.
tunasema wamerudisha, wamerejesha, wamerejea mjini, kwa sababu kidogo walikuwa wameplan waende.
wamerejesha, wamerejea.
Unajua kule bwana, kule ile kule ni kunaitwaje kule? Kule ni Bunju au Mbweni.
Mbweni.
Mbweni huko.
Kule kuna namna fulani hivi, sawa ni Dar es Salaam, lakini kufikaji wake kidogo changamoto.
Changamoto.
Kwa sababu umeona ya nini sie wanarudisha pale katikati ya mji. Tunakutana Mwenge pale KMC sasa hivi ndipo Simba ambapo wameona warejeshe majeshi yao kwenye uwanja ule. Uwanja huu tukumbuke tu ya kwamba Young Africans na wenyewe mtani wa jadi ndio ambao wameplan kuutumia pia kwenye ligi.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa hivi tunazungumza uwanja wa KMC wenye timu hizi tatu,
Tatu.
Tatu.
KMC wenyewe, Young Africans pamoja na Simba. Huu mzigo Simba Queens pia
Simba Queens, Yanga Princess.
Yanga Princess.
Yanga Princess.
Na bado hapo mazoezi wanafanyia hapo hapo nje.
Bado mazoezi. Na hapo unajua hapa tunazungumza hizi timu za kwenye ligi. Bado hatujazungumza vile viratiba vya hapa na pale
Panapo majaliwa pia TRA United kuanzia mwezi wa kwanza wanatoka Tabora na kuja huku.
na wenyewe wanahamia Dar es Salaam.
Kwa bado hatujajua uwanja wao vipi.
Pasita. Waende hata Chamazi.
Au waende Uhuru. Si tumeambiwa Uhuru utakuwa umekamilika mpaka kufika tarehe 21 mwezi wa 11. Utakuwa umekabidhiwa.
Hivi huru wakubwa wenyewe watu wa mia?
Lazima taa zinafungwa.
Kazi kifungwa pale. Labda. KMC baada sasa ya Simba kurejesha kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwanza tu tuanze na pitch kama pitch yenyewe, ustamilivu wake, kwa sababu kabla ya yote kikubwa pale kilichokusanya ni uwanja, ni pitch ndio ambayo imewakusanya yenyewe. Sasa usalama wake upo?
Well, mi huwa naogopa sana kuwa Sheikh Yahya, lakini picha ya KMC ikikubali kucheza hizo mechi zote ambazo tumezizungumza sisi, itakuwa inahitaji maintenance kubwa sana, of which last season tu tuliona pitch kuna namna ilikuwa sawa, lakini kuna uwalakini kidogo. Tumeona kwenye michuano ya Kagame, tumeangalia kabisa, unaona okay, hizi mechi zinachezwa hapa, uwanja umeanza kuwa overloaded. Sasa precautions zinatakiwa zichukuliwe sana, isije ikawa wanasema marekebisho complex kama ambavyo wanaita uwanja wa Taifa, Estadio de Marekebisho, na isije KMC ikahamia hivyo hivyo kwamba inahitaji maintenance kubwa sana. Kuna vitu unaweza ukavi avoid Justa. Sawa, unazihitaji hizo milioni 6, milioni 5 za hivi vilabu, lakini at what cost? At what cost? Yaani kuna uwanja ambao upo hapa jijini Dar es Salaam, lakini vilabu vimeopt kuto kwenda hapo.
Meja Isamuhyo, bonge moja la pitch kubwa, fans wanakaa sehemu kubwa, lakini watu wanataka kucheza hapa Kinondoni.
Na ni natural.
Kwa hiyo unaweza AI ni hybrid mixture, yani amechanganya.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani ambacho ule uwanja utaenda kuwa overload, na KMC wasipokuwa makini kwenye maintenance, ule uwanja utaharibika mapema sana na utafungiwa mapema sana, kwa sababu Justa Simba labda KMC kacheza Ijumaa, Simba anautaka Jumamosi, Yanga anautaka Jumapili, bado Yanga Princess anautaka Jumatatu, Simba Queens anautaka Jumanne.
Yeah.
Umesahau na mazoezi siku moja kabla hapo.
Yeah.
Mazoezi, yani ina maana kwa wiki ule uwanja
Unaweza
Uko
ukiwa na
ukatumika siku
bize kila
mechi
zote.
siku.
chache sana ni mechi 3 mpaka 4 kwa wiki. Sasa hizo mechi ni stadium gani inaweza kuvumilia hivyo vitu? Na hivi tunajua viwanja vyetu, ile sio nyasi asilia, ile ni artificial, tena artificial kabisa. Ikichezewa tu mechi 2-3 unaona kabisa okay, ule mtu weusi unaanza kupanda juu, unaanza kuumiza wachezaji, zinaanza kutitia.
Nyasi zinadidimia.
Na ukitaka kuangalia hata kitu ambacho wamekifanya Simba, unajua Young Africans wana uwanja Kigamboni, kwa nini wameamua kujenga hapa Jangwani? Yaani yalikuwa na uwezo wakaanza kule, lakini wanasubiri hapa ndo pafanyiwe matengenezo ndo waanze kujenga hapa. Kwa nini? Na ndio kitu ambacho amekuja kukifanya Simba. Sawa, Isamuhyo kupo, ila hapa wanapataka KMC. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia KMC wanatakiwa kuwa makini sana kwenye decision.
Lakini ukijiuliza Simba kwa nini kutoka Isamuhyo mpaka KMC?
Mimi nadhani wameangalia, unajua timu zetu hazina vyanzo vingi sana vya mapato, si ndio? Lakini mapato ambayo ya wiki ambayo wanayategemea ni mapato ya viingilio vya uwanjani, si ndio? Na tuliona hata msimu uliopita na hata msimu huu pia. Mimi kufungiwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa pia kwa ajili ya matengenezo, miongoni mwa watu ambao walishukuru mimi pia mmoja wapo, kwa sababu ilikuwa haitengenezi picha nzuri. Wakati tunajinasibu kwamba ligi yetu ni ya 4 kwa ubora barani Afrika ama ya 5 kwa ubora barani Afrika, angalia mwitikio wa mashabiki uwanjani. Yaani ni mashabiki ambao sana hata kama walikuwa wanafika hata 5,000. Kwenye hizi mechi mbili tu ambazo wamecheza Simba na Yanga, unaona sasa viwanja ni vyeupe na bado hata tiketi ambazo walizokuwa wanazinunua pia kilikuwa ni kima cha chini, si ndio? Sasa hapo piga mahesabu Justa, kwa mtu ambaye anakaa labda Kinondoni, umtoe hapa mpaka Mbweni, si ndio? Kwenda na kurudi bei gani? Sio chini ya 20,000 nauli tu hiyo. Hapo bado hajaingia uwanjani, hajanywa maji ya kunywa.
Kwa hiyo naweza sema sababu kubwa ambayo imewavuta kutoka Isamuhyo mpaka KMC ni mashabiki.
Mashabiki. Yes, ni mashabiki. Yaani kuna mashabiki wengi ambao wanaweza wakatoka sehemu hizi wakaja pale wapi?
Lakini pia hata ukiangalia entrance, KMC hapa anazabua 10-10 wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, lakini kule utabidi ufinye kwenda 5,000
KMC. Yes. Mzunguko 5,000. Labda hiyo unaweza ukachezesha hata 3,000.
hata 3,000 kuna muda mwingine. Kwa hiyo ukiangalia huu ni uwanja mdogo, ila ukijaa ni pesa kubwa.
Pesa nyingi.
Okay.
Kule ni uwanja mkubwa, ila hata yani usipojaa tu ukiwa kuna mapengo, bado walioingia wameingia kwa viingilio ambavyo ni vidogo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mfuko wa club, it's better wacheze kwenye uwanja ambao watakuwa na a lot of mashabiki, lakini sio a lot tu. Kwenye hao a lot wamecontribute hela kubwa kwenye mapato ya club.
Okay. Basi sawa, tunaendelea kuwa na PMBet kwenye Super Sports pamoja na Rewin Plus, Toyota ST, Toyota Harrier pamoja na pesa taslim zinaendelea kutoka. Ray, nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii nikaona kitu kimoja ameandika Hans Raphael. Amesema Balla Conte ni mchezaji mkubwa. I think baada ya hii international break anatakiwa kuonyesha thamani yake, kwa nini yupo Yanga. Anasema muda wa honeymoon umeisha, sasa anatakiwa kuonyesha thamani yake, la sivyo tutaanza kuulizana mbona Dumbia na Edmund wanafanya vizuri na sio yeye. Nini kimemkuta Balla Conte? Moussa Balla Conte, moja ya majina ambayo yameimbwa sana, yani katika jina ambalo limeumbwa kwa ukubwa kipindi cha usajili ni Balla Conte.
Ni Musa.
Well, nafikiri it happens in football. Yani kunaweza kuwa kuna a lot of factors ambazo zimefanya Moussa Balla Conte asiwe direct hit kwenye usajili ambao ameufanya klabu ya Young Africans, na jinsi ambavyo umefanyika usajili wa Moussa Balla Conte ni exactly the same na usajili wa Stephane Aziz Ki ulivyofanyika.
Okay.
Aziz Ki alikuwa anawindwa na Simba na Yanga, lakini ndo usajili ambao ulikuwa talk of the town.
This time around talk of the town ilikuwa ni Musa Balla Conte. Simba na Yanga wanashindana ofa, wanashindana ofa, the same applies kila kitu vile vile. Msimu wa kwanza pamoja na kusajiliwa kwa pesa nyingi, Stephane Aziz Ki alikuwa anawekwa benchi au anasogezwa pembeni kabisa, wewe nenda kacheze pembeni huko, hapa mwachie Faisal Salum Abdallah. Ikaja akaadapt, akajua Tanzania inachezaje, inataka nini na ufanye nini. From there akawa one of the good players ndani ya klabu ya Young Africans, na huyo ndo ambaye ameuzwa kwenda kucheza Wydad. Kwa Musa Balla Conte nafikiri bado is too early kusema, yani baada ya miezi miwili nataka kila kitu.
Okay.
Unajua kwenye maisha just, yani kila mtu ana muda wake wa kuadapt. Hata hivyo hivyo kwenye football, hata hapa hapa kwenye wachambuzi, wachambuzi wako wangapi? Lakini unakuta kipindi cha fulani kimefika na iti fulani, wakati huu utafika iti fulani. Kuna mwingine inawezekana alikutangulia wewe kwanza kufanya uchambuzi, lakini kuna mtu kaja juu yake kawika, kaadapt, kaondoka. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye football ipo kwamba unahitaji adaptation period, lakini factors zote zikiwa right, as long as talent uko nayo utaperform. Lakini sasa kwenye hivi vilabu kuna hiyo enough time.
Juma Okay. Juma, unakubaliana na Rai kwamba muda wa kumdai Balla bado ni mapema?
Bado kwa sababu kwa mfano nitakukumbusha kitu kimoja kidogo tu. Msimu uliopita wakati Elie Mpanzu anaanza kucheza kwenye ligi ya Tanzania, nadhani mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Kagera. Alicheza kwa dakika 60. Kuna kitu alikionyesha, lakini watu hawakuridhika na performance kiujumla, si ndio? Lakini alistruggle kwa mechi kama 5 mpaka 6, lakini baada ya hapo akaja akaanza kuonyesha. Msimu huu tunaona watu wengi wanamlaumu Elie Mpanzu kwa sababu hahitaji kupewa muda, kwa sababu performance ya Elie Mpanzu watu waliiona msimu uliopita. Kwa hiyo anatarajia kuona makubwa zaidi kutoka kwake. Lakini kwa Musa Balla Conte itakuwa ni mapema kwa sababu mimi nitaondoka na msemo mmoja Ally Kamwe wakati kipindi cha usajili kila mtu ilimshtua. Kwa nini usajili wa kwanza kutambulishwa ulikuwa ni wa Musa Balla Conte? Na alikuja akafanyia interview na akakiri akasema kwamba ni mchezaji mwenyewe ndo aliomba kutokana na pressure ambayo alikuwa anaipata. Kwa hiyo akasema jamani, kama mtafanya vizuri zaidi ni mimi nitambulishe, kwa kila mmoja ajue kama mimi nacheza Young Africans, kwa sababu bado alikuwa anaendelea kupigiwa simu nyingi na baadhi ya timu. Kwa hiyo alijiona anaweza akaingia katikati mwa hiyo pressure. Lakini ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza wakakubaliana kuweza kuihimili hiyo pressure. Mmoja kati ya wachezaji ambao mimi naamini walikuwa ni strong sana ki mentality alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Yaani kwenye hiyo situation ambayo Lei kaizungumzia, wewe umesajiliwa kama star. Tiza yako ilikuwa ni tiza ya dunia. Alafu unaenda uwanjani unashindwa kuonyesha.
Hata Balla Conte si ndio ameenda kwenye ule ubao wa nini sijui kuna ule ukuta wa nini na penyewe pale wakaenda wanamuonesha sijui ukuta wa nini, wameuandika kwenye ule ukuta, ukuta ambao una sehemu ambao watu wamefanya makubwa sana ndani ya klabu ya Young Africans.
Hata Balla Conte, Chess jina lake wamefanya makubwa, ina maana kwenye kuna majina, lakini pia kuna target za engineer ambazo walikuwa na target ambazo zizo hit zote pale kuna saini zao. Sasa Balla Conte naye jina lake lipo mule, ambaye hajafanya hata makubwa yote, umeelewa? Kwa hiyo sasa inategemea na aina ya mchezaji. Kwa mfano hata ukiangalia msimu uliopita wakati watu wakimshambulia zaidi Prince Dube, Dube alichokiamuru alienda kwanza kwenda kuificha akaunti yake ya Insta.
Instagram yake
Yaani Dube kaja kuiachia akaunti yake ya Insta ni kama miezi miwili mwishoni mwa msimu ndo akaja akafanyaje, akaiachia.
kashaanza kufunga
Sasa anakupa tafsiri gani Dube? Kwamba ni aina ya wachezaji ambao wakipigwa pressure ya maneno hawawezi kuhimili. Kwa hiyo nadhani hata kwa upande wa Musa Balla Conte na hii situation ambayo inaomtokea, kwa sababu hata ukiangalia hata kifalsafa ya mwalimu, timu ikiwa inashambulia na maana anabaki na back 3, kwa maana Jobu, Baka pamoja na Aziz.
adabu ile.
Lakini kwenye hiyo system ukimweka Musa Balla Conte bado unaona hakupi kile ambacho Aziz anaweza akafanyaje
Okay. Okay.
Akati unafunga Justa, wewe uniambie, Yanga imecheza mechi mbili za ligi kuu, ni wakati sahihi kumdai Balla Conte?
akakuofa.
Bado. Bwana, tunamaliza mahabusu kwa siku hii ya leo. Tukutane tena wakati ujao ambapo ni kesho.
Tutakuwa hapa tukiendelea kupiga story nyingine nzuri zaidi za moto zaidi kupitia Mahabusu ya Michezo. pmbet.co.tz, hiyo ndio website ambayo unatakiwa uingie uweze kujisajili, kucheza kasino, kutengeneza mikeka na kushinda magari pamoja na pesa taslimu. Lakini vile vile PMTV tunapatikana kwenye website, andika pmtv.co.tz utatupata. Taarifa nyingi zinawekwa huku kupitia mitandao yetu ya kijamii na vitu vingine vyote. Utapata misimamo ya ligi, utapata makala huko, utapata uchambuzi. Ni wewe tu, kile chochote unachokihitaji kinapatikana kwenye PMTV website yetu. Tukutane tena wakati ujao. Jioni njema.